Qalu ya Musa, wakasema e Musa, inna lan nadkhulaha abadan, hakika sisi hatutauingia mji ule milele kamwe, hata siku moja. Abadan la msisitizo hilo linatafsirika milele, kamwe au hata siku moja kabisa hatutoingia. Maadamu fiha, muda ambao kwamba wamo hawa watu ndani ya mji huo mpaka watoke, kama tulivyokuambia sisi hatuingii. Unaona ushindani baina ya kaumu na baina ya kiongozi. Wanaisraeli ni watu wakaidi sana, wameonekana katika historia. Wanampinga Nabii Musa kwa maneno makali kama hivi, naye ndo kiongozi. Ya Musa, inna, hakika sisi, lan nadkhulaha, hatutauingia mji huo abadan, kamwe, maadamu fiha, muda ambao kwamba wamo hawa jamaa mle ndani, hatuingii hata siku moja. Wanamwambia hivi. Maneno haya yanatuashiria kuwa sisi Waislamu tunakuwa sasa tuna tabia hizo hizo za kushindana na viongozi wetu katika namna za kifedhuli kama hizi, na ni namna tunapoulea umma tu. Umma ukiulea katika hali ya ujeuri unakuwa hivyo hivyo kijeuri, kwa sababu viongozi wengi siku hizi wa harakati za Kiislamu wanapenda kuutomeza umma kwenye vurugu, wanauchochea chochea hivi, maandamano, kurusha mawe, kupinga, sijui kuzomea, kushambulia. Hata wao wenyewe hawachagui maneno, wanatukana wakati mwingine ovyo. Hasa na washabiki nao wanakuwa hivyo hivyo, mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Siku ambayo huyu huyu kiongozi anayewatomeza, anayewashawishi, anayewachochea, akiwaambia jambo wasilolitaka, na yeye watamjibu kwa mtindo ule ule anaowachochea kushambulia watu wengine. Na nyie tazameni mambo yanapokwenda, ni hivyo hivyo. Unawachochea watu wakarushe mawe, na iko siku ukiwaambia jambo wasilolitaka watakurushia na wewe mawe. Na haya ndio mambo yanayotupa tabu sana katika uendeshaji wa umma huu wa Kiislamu katika dunia leo. Na wana wa Israeli nao walikuwa na tabia hizo, wagumu kweli kweli. Ingawa Nabii Musa maskini aliwachukua kwa namna tofauti, lakini wao walizoea vurugu zile za Firauni kule, ubishi na matatizo, na walishazoea mikwaju, ukali tu na ubabe, udikteta. Basi wamefika mahala uhuru wameutumia vibaya. Haya bwana, isitoshe tizama maneno wanayosema, fadhhab, basi nenda, anta wewe, wa rabbuka, na Mungu wako, mwambie mwende pamoja. Hilo nalionaje? Hebu lipime kwenye akili yako. Ufedhuli mdogo. Sio nenda wewe na hawa watu wawili hawa vishawishi vyako hivi rajulani, na Mungu pia mfuatane mkaingie huko. Si atwende. Wamevushwa kwenye bahari, adui wao kaangamizwa, wameshushiwa manna na salwa. Na haya ndio maneno. Na Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallam, watajie habari hizi maksudi. Si wanakufanyia inda wewe hapa Madina, waambie tunakujueni nyie ndani nje, nje ndani, tutakuvueni nguo zote mfedheheke, tabia zenu zinajulikana, msituletee tabu hapa. Ndio alipoambiwa qul falima yuadhibukum bidhunubikum, mnateseka. Na hiyo ndo rekodi ambayo wameiweka, inawahaunt, inawasumbua, wamekuwa chronic. Matatizo yao ni yale yale tu, kila baada ya muda yanajirudia. Uchambuzi wa kijamii unaonesha hivyo. Na jamii yoyote ukenda nayo katika madeko kama hayo, ukawaachia achia wakafanya wanachokitaka, mwisho wanapata watu wakorofi, hawatawaliki.
Afrika tunazo nchi, Somalia mfano mmoja wapo. Ni nchi moja ya ajabu sana. Juzi nasikia yale mashindano, Somalia inashiriki kwenye mashindano, timu yao ya taifa, lakini timu yote iko Kenya. Timu ni ya Somalia, lakini wako Kenya, wote wanaishi Kenya. Ndio timu ya taifa, sio taifa, klabu ile ya Somalia, lakini wanaishi Kenya. Timu ya mpira ya Somalia lakini inaishi Kenya, inashiriki kwenye mashindano. Afadhali wale Sudani ya Kusini wametoka kule kule kwa Sudani ya Kusini wamekuja kushindana. Wale wametoka Kenya wanaingia kwenye mashindano. Wanaambia wanaiwakilisha Somalia. Sasa mnawakilisha Somalia, mnatokea Kenya vipi? Nini maana yake? Balaa. Tumefahamiana? Sasa mnafika mahala mnakuwa watu mnazunguka tu katika ulimwengu, ardhi yenu hamtaki kuikanyaga. Mashaka. Kwa hivyo tutahadhari sana. Haya yote yanakuja, tunafundishwa. Hasa wale viongozi tu wenye nafasi ya ushawishi mkubwa, tutizame unapochochea unachochea kitu gani? Unataka kutengeneza nini katika umma? Fadhhab anta wa rabbuka, basi nenda wewe na Mungu wako. Fakatila, kapiganeni nyewe wawili. Inna, hakika sisi hahuna, tuko hapa hapa, kaiduna, tumekaa kitako, tunashuhudia mpambano. Nani kabeba sumbwi kubwa, nani kachezea teke, nani hivi nani hivi. Nendeni wewe na Mungu wako mkapigane, sisi tumekaa tunajifariji hapa, tuko kwenye majukwaa tunatazama mpambano. Hii lugha unaionaje we ilivyokaa? Kufuru kubwa hii. Fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane nyewe wawili. Inna, hakika sisi ha huna, tuko hapa hapa. Ile ha huna, kuna huna ni hapa, ikiingia ha inakuwa hapa hapa kwa msisitizo. Ha huna, hapa hapa. Kaiduna, tumekeleshi, tumekaa kitako, tuwashuhudia mpambano. We na Mungu mnarusha mateke na magumi, nenda. Kiongozi wao aliyewavusha kwenye maji, aliyewakomboa dhidi ya madhila ya Firauni, wanamjibu namna hii. Adabu ziko wapi? Qala, Nabii Musa akasema, Rabbi, kanyanyua mikono yake juu sasa, kisha salimu amri, watu hawawezi tena. Qala, akasema Nabii Musa, Rabbi, Mola wangu, inni, hakika mimi, la amliku illa nafsi, si miliki isipokuwa nafsi yangu, wa akhi, na huyu ndugu yangu. Ndio yale ya kusema Harun alikuwemo. Tumefahamiana vizuri hapo? Si miliki isipokuwa nafsi yangu na huyu ndugu yangu, ndo naweza nikasemea haya. Hawa waliobakia wote sijui misimamo yao halisi wako vipi. Fedheha hii na aibu na kufru hii inaletwa, mimi siwezi kumiliki zaidi ya hawa wawili, mimi nafsi yangu na huyu ndugu yangu. Fafruq bainana, basi tofautisha ukiadhibu baina yetu, wa baina alqaumi alfasiqina, na baina watu waovu. Usije ukaleta kitu hapa ukatumaliza sote. Wamekukera sana najua. Kwa hiyo Nabii Musa dua zake alikuwa anaogopa hata kuombea umma kwa sababu ataambua wewe mwenyewe anakutukana, unaombea nini sasa? Kwa hivyo anajiombea yeye na yule mtu ambaye ana uhakika naye basi. Tofauti kabisa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua zake zote alikuwa anaomba yeye na kwa ajili ya umma wake, kwa sababu kuna watu wengi sana waliokuwa wanamsikiliza. Hawa walikuwa watu wakaidi.